Kusema ukweli, mimi ndiye nimekuwa vice wa ile Bwana Seth.
Ongoza sub-county hii kwa amani kwa muda ambao Mungu amekupea. Asanteni sana, asante.
Huyu ndio chairman ambaye ninyi wote mlichagua, si ni ukweli? Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, sawa sawa.
Bodaboda power. Bodaboda power. Bodaboda power. Mko chonjo? Mko sawa? Mko tayari? Tuko poa? Mimi kwa majina naitwa Shinikha Bonface, chairman wa sub county ya Malava, maswala ya bodaboda. Ningependa niseme tu mambo mawili na haswa sana kusema wana bodaboda wangu wa Malava, asanteni sana kwa kuwa macho kuona ya kwamba Malava hii yetu inahitaji watu ambao wako na kuona mbele, wako determined, wako na maono, wako na mpango, ili mambo yetu ya bodaboda yasonge mbele kiukamilifu. Ni ukweli ya kwamba bodaboda tumechekelewa kwa wingi, tunazungumziwa mambo mabaya, lakini ni nafasi yetu, kwa sababu mmetupa hii nafasi katika afisi hii, tukaweze kujumuika kwa pamoja kulainisha mambo yetu ya bodaboda. Nikimaliza, kuna mambo ambayo yanaleta matusi kwa viongozi. Jinsi mmenichagua na mmeketi na mimi na mmeniambia, na mengine yamesemwa hapa, sitaruka kwa hayo. Kazi yangu ni rahisi sana, niende vile mnataka tuweze kufika ng'ambo. Kwa hivyo ninasema ya kwamba mimi nitashirikiana na vyombo vyote vya usalama. Nitafanya kazi na OCS, nitafanya kazi na OCPD, nitafanya kazi na base, nitafanya kazi na corporals wote within this locality, tuweze kuendeleza mambo yetu ya bodaboda yasonge mbele. Waheshimiwa wote, wadogo kwa wakubwa, mpaka kwa president wa taifa la Kenya, ninasema ya kwamba nitafanya nao kazi. Na yeyote yule ambaye anatambua ya kwamba we have leadership in position, tunawakaribisha wakuje tushikamane na wao, ili isiwe tu wakati wa siasa bodaboda anangurumisha pikipiki kusindikiza kiongozi. Tunataka wakati huu hawa viongozi watusaidie, na hawawezi wakatusaidia kama hamna kiongozi aliye na maono. Ndiposa ninasema ya kwamba kwa kazi hii ambayo mmenitunuku leo hii, nitashirikiana na viongozi wote katika hii locality, katika county government ya Kakamega na taifa mzima, ili watu wetu wa bodaboda wapate kunufaika na tuwe na maendeleo. Nikimaanisha ya kwamba SACCOs zetu katika ward zetu, SACCO bila pesa ni SACCO kweli? Lazima tutafute urafiki na viongozi waweze kutusaidia. SACCO zetu zikiwa na pesa, basi sisi tuko na pesa. Nyinyi mtakuwa answerable kabla mimi niseme kulikuwa hivi. Tunaelewana? Kwa hiyo hii ni sura ya Malava Sub County ambayo iko na ward 7, na kila ward iko na chairman wa ward hapa na iko na representation ambayo walituletea tuweze kufanya nao kazi katika sub county hii. Tushikamane kwa pamoja, tuendeleze masuala yetu ya bodaboda yapate kusonga mbele, na tuwe sub county ambayo itakuwa ni mfano kwa mambo mazuri.
Wameona mambo mawili matatu manne ambayo nimekutumia kwa mtandao, wakicomplain ya kwamba yule kiongozi sio kiongozi tena, amekuwa ni mwanasiasa, mtu mkali, wamesema mtu mfisadi, mtu ambaye haheshimu viongozi wa toko kwa wakubwa, hata wale walio elected hawaheshimu, hata serikali yetu ambayo inatulinda hapa haiheshimu. Kwa hivyo wakakaa wakawa na motion ya impeachment.
Kusema ukweli, mimi ndiye nimekuwa vice wa ile Bwana Seth, lakini nimeamua kuanzia leo ya kwamba Shinikha tuchape kazi, na ningependa kuambia Bwana Shinikha ya kwamba tumefanya kazi pamoja, na ningependa kuambia Bwana Seth mahali penye hapo, sub-county ya Malava hatutaki vita, Sub county ya Malava hatutaki ugomvi. Kaa chini uwaze, ukuje tukae chini tutembeshe Malava pamoja. Na watu wote wenye tuko nao katika Malava sub county tuwe na ushauri mzuri, ili kama mtu akikuja kubeba mkono tumkaribishe na tumwambie utakaa nyuma, ukikuja mbele wapi? Pole pole. Si hapo ni kweli? Ningependa kusema ya kwamba mlinipea kama vice wa Seth, mkachukua mawe bila udongo mkaweka kwake mahindi, haikumea. Ningependa leo tuweke watu kwa Bwana Shinikha wenye watasaa matunda, si kweli? Hatutaki kupea Bwana Shinikha kama sub county wa Malava, tumpee watu wenye si hawana mapato. Ningependa watu wenye wamechaguliwa ya kwamba Bwana chairman wa sub county, kitu yenye imeharibu Bwana Seth ni kwa upande wa pesa, upande wa pesa na upande wa siasa. Siasa sisi nataka tuunganishe wanasiasa wote. Malava sub county, Bwana MP Malua Injendi tufanye naye kazi. MCA katika ground pia tufanye nao kazi. Hatutaki ugomvi kwa wanasiasa. Mimi ninaitwa Mandila, chairman wa Manda Shibanga.
Wa kuleta amani na wa kuhakikisha sisi kama wanabodaboda tunafaidika kwa viongozi wote regardless of the parties. Siko hivyo? Bodaboda hoye! Mimi kama mwenye area nasema hongera kwa wale wote wamechaguliwa. Let's serve the purpose yenye tumechaguliwa. Tusikuwe watu wa kukemea side moja. Kiongozi mmoja umekimbilia side moja, mnakemea kiongozi mmoja kwa vile sasa si wakati wa siasa. Sasa kuna sababu siasa kweli? Lakini tukiwa na chama na viongozi other MCAs kutoka Malava, tunataka idara ya trade ituletee mahali vyoo, mahali sisi kama wanabodaboda tunajisaidia tukikuwa na shida ama tukiwa na wakati wa soko, mahali tunaweza enda, hata ukiwa umechoka unaenda kuoga. Siko sawa? Tumetoa ushuru. Simwina ushuru. Simwina wezi kunyola.
Kulingana na ofisi zetu, hakuna wale viongozi ambao wamewahi husisha hawa wanabodaboda katika ofisi zao kushughulia maneno ya masomo. Kitu kama bursary, ingekuwa vizuri kama ward admin hawa wanahusisha mtu kutoka ward yake kwa sehemu ya bodaboda waweze kushirikiana, sababu hao bodaboda pesa ya barabara ni kidogo, si hivyo? Ajue ni kwamba watoto wangapi wa bodaboda wenye wanahitaji bursary, hata kama ni kuongeza mkono waongeze. Jambo lingine, sasa wametuambia kuna pesa kutoka kaunti ya kufadhili sacco, si hivyo? Tulikuwa na sacco yetu hapa ikaenda hivyo hivyo. Bwana chairman wetu wa Butali, mtu mwenye aliangusha sacco yetu alitoka Butali, na hatutaki wewe uige ule mfano. Mfano mbaya wachana naye, jenga mfano mzuri, mfano mzuri. Hapa hivi mimi ndio treasurer na mimi ni wa kuweka pesa, hata si kuweka pesa nikae nayo. Kama kuna pesa ya kufanya mradi waje ikuje, mimi ni kushika tu tutengeneze mradi, sitoke siende kwa mradi.
Jina ni Peter Ochango, overall chairman bodaboda Kakamega County. Leo hii tumekuwa Malava kwa ajili ya kutawaza kiongozi ambaye amechaguliwa, na nataka niombe wazazi ambao watoto wao wamefunga shule wako nyumbani, walinde hao watoto vizuri, ili tufika wakati wa kurudi shuleni kama wangali wote wazima. Mtu asiwachilie mtoto kumpa pikipiki kwenda kwa barabara, hata anaenda kubeba watu, anaenda kuendesha pikipiki, anamtuma kwa duka. Saa hii tuko chonjo sana, na nataka niambie machairman wa stages, muangalie kabisa kwa stages kuanzia asubuhi, mjue kwamba ni wakina nani ambao wako stages. Msiruhusu hao watoto, kwa sababu hao watoto mara mingi tumepoteza watoto wengi kwa sababu hawajui sheria ya barabara, na unakuta mtoto wa miaka 18 amekuja kwa barabara. Ninaomba tu mtunze watoto nyumbani, wafanye kazi ingine, lakini sio bodaboda. Maana hii bodaboda ambayo tunaendesha hii ina sheria zake Ili vile unaweza kuendesha pikipiki kwa barabara, na kuna watu ambao wanaendesha kwa barabara kwa sababu wako na lisensi na wengine wamepitia kwa mafundisho ya barabara. Na ni vizuri tulinde hawa watoto vizuri. Sisi kama wazazi, hata sisi kama bodaboda hatupendi watoto wakuje kwa barabara waangamie. Nataka watoto wafanye nini? Wao wazima na waendelee na masomo yao, kwa maana hao ni tegemeo letu la kesho. Tunawategemea sana kesho, maana hao ndio watakuwa viongozi wetu ambao wataendesha hili taifa.
Ungana na chairman wa overall chairman wa county kuwasihi wazazi wetu, watoto wamefunga shule. Watoto wamefunga shule kwa sasa. Tunawaomba, tunajua wengine wenu mko na mapikipiki ziko nyumbani, na kwa sababu hizo pikipiki ziko, chukua jukumu wewe ukiwa unataka kutumia pikipiki, uwe ni wewe mwenyewe unakuja kuendesha pikipiki, ukikuja kuchukua zile vitu unataka. Tafadhali msiwapatie watoto mapikipiki wakiendesha, sababu hii ni msimu wa sherehe na kuna maajali. Tunaomba watoto wetu wakuwe salama ili wasiangamie. Sisi wenye tuko hapa tunafanya kazi ya bodaboda kwa sababu si ati tunapenda, lakini tuko hapa sababu kujiweka busy, ndio msituite sisi ni wezi, msituite sisi ni majambazi. Ndio maana tunakuja kuwaziwazi kuonyesha ya kwamba hii sekta yetu tunailinda. Ndio maana hata tunatawaza viongozi wetu leo. So tunaomba wazazi, mtunze watoto wenu, msiwapee pikipiki. Ikiwa ni wewe mzazi uko na pikipiki, hakikisha ya kwamba ni wewe mwenyewe unakuja na pikipiki yako sokoni, sababu pahali popote, ikiwa ni Kakamega, ikiwa ni Malava, ikiwa ni kambi, tunaweka security officers wetu kwa stages. Ikiwa mtoto atapatikana na pikipiki, hiyo pikipiki itashikwa pamoja na mtoto, itapelekwa police station.
Viongozi wetu wa chini, machairman, mtusaidie. Mkinisaidia kazi itakuwa vizuri, tusipatikane na mtoto kwa barabara. Mtoto akipatikana kwa barabara, hiyo ni shida. Sitakubali mwanafunzi kwa barabara. Kitu cha pili, mimi kama disciplina nasema ya kwamba pikipiki haitatoka kwa kaunti ingine ikanyeke hapa kama haina number plate na haina hiyo namba ya mabati, tukubaliana naye, lazima tutaikamata tu. Na pikipiki haitatoka kwa wodi ingine ikuja hapa kama haina namba hiyo ya mabati, hatutakubali, lazima tu tutaishika. So hawa viongozi wa machairman na hawa disiplina wadogo ambao mnanifuata nyuma, tutasaidiana na nyinyi, tufanye tu kazi pamoja.
OCS achana na siasa, alinde watu wa Malava. OCPD achana na siasa, alinde watu wa Malava. Hii barabara ya kutoka Samitsi, kutoka Malava hadi Samitsi imeharibika. Au wameingilia, wanataka kushika mabodaboda wenye wanataka kufanya demonstration kwa sababu ni haki yao. Naomba wasiingililie mambo na siasa ya Malava. Wamekuja kulinda Malava, na tukiendelea hivyo tutafanya demonstration ya wao kuenda na tunaachana ya barabara.